Haya, miti juu. Safi sana, safi sana. Wanafunzi hawa wakaniambia wanapenda miti, wanapenda mazingira, na amenihakikishia kwamba miti hii itatunzwa, italelewa, itaishi mpaka itakuwa na itawanufaisha nyie. Na kwamba wazazi wetu, baba zetu, wajomba zetu wanakata miti mingi zaidi kwa ajili ya kuni, kwa ajili ya mkaa, kwa sababu ya kilimo na shughuli zingine za kibinadamu. Sasa wamesababisha hali ya hewa imekuwa tofauti, mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo ndo climate change imekuwa ndo tatizo kubwa sana kwa mkoa wetu wa Singida. Sasa nini tufanye? Shirika letu la TAA tumeamua leo kuja hapa katika shule ya sekondari Unyianga kupanda miti 300, lakini pia tutapanda miti 500 katika shule ya msingi Unyianga. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba ile miti ambayo ilikatwa mingi tunaanza kuirejesha. Elimu kwa watu ambao wanadhani kwamba miti haina faida, basi tutawapa kupitia haya matendo ambayo tunayafanya ama haya mazoezi ya kupanda miti. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana naibu meya kaka yangu GEOFREY MDAMA ambaye pia ni diwani wa kata hii, si ndio? Kwa kuomba shirika letu tuje hapa kuhakikisha tunapanda miti hii kwa wingi. Nyie kama wanafunzi pia mkienda kule mtaani mkawaambia wazazi wenu, wajomba zenu, shangazi zenu kwamba msikate miti hovyo, msilime hovyo. Kwa kufanya hivyo joto litaongezeka, tutapata matatizo mengi ya kimazingira na tutajikuta kwamba tuko kwenye hali mbaya zaidi. Kwa hiyo siku ya leo nichukue nafasi hii kushukuru sana kakaangu kwa kutuleta huku TAA, lakini pia niwashukuru uongozi wa shule, mkuu wa shule, umefanya jambo la msingi sana, hongera sana. Lakini pia nimefurahi wanafunzi, walimu wenzako, namna ambavyo wako moto kweli kuhakikisha kwamba wanapokea hili jambo kwa weledi mkubwa.
Nikupongeze sana wewe kwa kutuletea miti 500. Hiyo inatosha, ni upendo wa dhati kabisa. Tumuunge Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kutunza mazingira. Ndugu zangu, mwalimu na wanafunzi wako, hapa mimi nimepewa dhamana hii ya kuwa mgeni rasmi leo hapa. Maana yake kwa tafsiri nyingine nimepewa dhamana ya kuilea miti hii. Kama ni kuilea miti hii, nategemea wewe na uongozi wako wa shule, stafu yako yote na wanafunzi wote mtaitunza miti hii ili shule yetu iendelee kuwa na ukijani. Shule hii ilikuwa na miti mingi, lakini tulipanda miti isiyokuwa rafiki, ilikuwa mikaratusi, tumeitoa toa sana. Lakini leo wageni wetu shirika la TAA pamoja na TFS wametuletea miti ambayo ni mizuri, mingine ya matunda. Hapa kuna mipasheni, kuna mizambarau, kuna miti ya kivuli. Yote hiyo tukiitunza vizuri itakuwa faida sana kwa shule yetu, lakini pia tutakuwa tumepambana na mabadiliko ya tabia nchi kama ulimwengu unavyopambana nayo. Niwaombe sana, sisi wazazi wenu tulipanda hii, lakini pia pale wazazi wenu TASAF wamepandia miti mingi, lakini leo TAA wametupa miti tena 500, lakini hiyo itakuwa kwenye dhamana yetu. Anasema atakuwa anakuja kuitembelea aone kama tunaaminika au la, lakini kwa sababu mimi nawaamini, ninaamini ya kwamba mtaitunza na siku moja tutakula matunda ya miti hii. Wangapi wananihakikishia kila mtu atatunza mti wake? Na kauli mbiu ya TAA mnaijua? Inasema Singida mpya kijani, tutunze miti kwa faida yetu. Tulileta miti mingi hapa kama serikali, lakini leo TAA wametuletea miti mingi zaidi. Lakini na kampeni yetu kama manispaa Singida, kila mwananchi apande miti angalau 5 kwenye nyumba yake. Lakini kwa sababu ninyi ndio wasomi wetu, mkipanda kwenye shule yenu muwaambie na wazazi wenu, baba na mama, kampeni ya serikali kumuunga mkono mpendwa wetu, rais wetu, jemedari, mwanamazingira wa kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan, tupande miti kwenye nyumba yetu, angalau miti isiyopungua 5 kila mwaka. Miti isiyopungua, muipende shule yenu. Lakini waambie habari njema. Habari njema tulionayo ni kwamba TAA wametuletea miti mingapi?
Kwa mimi niwaombe sana, kila mwanafunzi aliyepokea mti authamini mti wake akimuunga Dr. Samia mkono. Mti huu ukikua, maanake umeunga jitihada nzuri za Dr. Samia za kuletea fedha na maendeleo makubwa. Unyianga sina nawiri eh? Na wasomi simpo? Na wasomi ndio ninyi. Kesho ndio mtakuwa mawaziri. Kesho mtakuwa wabunge. Kesho mtakuwa mainjinia. Kesho mtakuwa kina Mwalimu Kiranga. Na kesho kutwa atakuwa mwalimu utaletwa hapa. Zote kutoka shule ya Nyokame. Itunze. Unyianga oye!
Nimefurahishwa sana na tukio la leo la kupandaji wa miti, jinsi mlivyoileta na jinsi tulivyowapokea. Ninawashukuru sana kwa jinsi mlivyoona ni muhimu zaidi kupanda miti na hasa kuiunga serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa zoezi hili la upandaji wa miti. Amekuwa ni mwanamazingira ambaye amekuwa mfano. Mama huyu ametuletea mambo mengi amefanya mambo mengi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini katika hili la mazingira pia hajaliacha. Ninawapongeza sana ndugu zetu wa TAA, hasa hasa mkurugenzi wetu pamoja na mheshimiwa diwani wetu GEOFREY Mdama. Umeongoza katika hili, umelifanya kwa moyo. Tunakushukuru sana naibu meya wetu wa mji kutuletea miti hii, lakini pia tutaendelea kuitunza ili iweze kuleta faida katika maisha yetu ya kila siku. Tunajua mazingira ni uhai na miti ni uhai, tutaitunza na italeta faida katika maisha yetu ya kila siku. Lakini pia tutafanya hivyo kwa mantiki kwamba tunaendelea kuboresha mazingira yetu ya nchi nzima, hasa kwetu Singida. Tutafanya hivyo kukomesha ukame, na litakuwa zoezi endelevu. Tutaitunza kwa uaminifu mkubwa na uadilifu mkubwa ili sasa mazingira yetu endelee kupendeza. Kwa hiyo kwa hili tunashukuru sana, tutaunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana kwa mashirika mbalimbali kama hili ambalo sasa mmetufikia hata sisi shule ya msingi Unyianga.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo kutukutanisha na ndugu zetu wa TFS pamoja na TAA kwa ajili ya zoezi la upandaji miti katika kata yetu, hasa katika shule zetu ya msingi na hasa sekondari kule ambako tumeshaanzia. Sisi kama Wanaunyanga tumejipanga kwa ajili ya kuboresha mazingira hasa katika zoezi la upandaji miti na sheria ambazo zimewekwa tutazingatia, hasa kwenda kuwashawishi wananchi wetu waone umuhimu wa kufanya hili jambo kwa ajili ya kutunza mazingira yetu, lakini pia kwa kuboresha maeneo yetu ili tuwe na rutuba nzuri kwenye ardhi yetu, lakini pia kwenye swala la hewa nzuri, hali ya hewa kutunza, tupate mazingira yaliyokuwa salama kwa ajili ya kustawisha Singida yetu na iwe ya kijani.
Ili zoezi la upandaji wa miti zoezi muhimu sana kwa hali ya halisi ya sasa, kwa sababu miti ina faida kubwa sana katika viumbe hai wengine, kwa sababu viumbe hai wengine wanategemea miti, kwa sababu miti yenyewe inatumia carbon dioxide kwa kiwango kikubwa, ambayo isipopandwa maanake huko juu kwenye ozone layer kutaenda kuharibiwa. Kwa hiyo tutapata mionzi moja kwa moja kwenye ardhi ambayo itasababisha kansa ya ngozi, mvua, mzunguko wa maji utapungua. Kwa hiyo tutajikuta tunaingia kwenye tatizo lingine la vyanzo vya maji, uharibifu wake. Kwa hiyo upandaji wa miti ni swala muhimu sana kwa wakati huu, hasa kwa sababu ongezeko la watu ni wengi na watu wengi tunatumia miti katika kujenga makazi yetu, katika kilimo. Kwa hiyo miti ni muhimu sana sana zaidi ya sana. Kwa hiyo kwa ujumla tuishukuru taasisi hii kwa kuona umuhimu wa kuwekeza rasilimali fedha kwa ajili ya kuotesha hivi vitalu vya miti na kuisambaza kwa wananchi, kwa sababu miti ni thamani, miti ni gharama katika kuiandaa. Kwa hiyo sisi tuwashukuru, tunaomba muendelee kupata nguvu zaidi, msambaze miti ikibidi kwa kila mwananchi, na iweke follow up nzuri kwa ajili ya kufuatilia ukuaji wake.
Tuko Unyianga kwa tukio la kupanda miti, lakini ni washukuru TFS na TAA, mkurugenzi wa TAA kwa kutuletea hii miti. Najua sisi binadamu wenyewe ndio tulioharibu mazingira. Kwa hiyo sisi ndio wamiliki wa mazingira, lakini sisi inashangaza sana kuona tuko mstari wa mbele kuyavuruga mazingira. Kutokana na tukio hili la kuleta miti na kupanda miti, Naamini mambo mengi mazuri yanayopatikana kutokana na kupanda miti yatapatikana, kama vile miti yenyewe tutaitumia kwa mambo mengi, lakini la kwanza itatustiri kwenye vivuli, lakini itatupa hali ya hewa nzuri, lakini miti inatuongezea uhai, tunapata hewa nzuri. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini wito kwa wote wa halmashauri ya manispaa ya Singida, lakini na watu wengine wa Tanzania kwa ujumla, kwamba tuige basi mfano wa kinara wetu, champion wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni champion wa mazingira.
Abdulhalim Selemani Mohamed, nasoma shule ya msingi Unyanga, darasa la 7. Sisi wanafunzi wote kwa ujumla tunaishukuru taasisi ya TAA kwa kutuletea hii miti. Tunawaahidi tutaitunza hii miti mpaka ikue. Na faida ya kwanza ya kupanda miti. Miti kwanza inazuia mmomonyoko wa udongo, inaleta mvua, tunapata hewa safi, lakini pia tunaweza kupumzika kwenye hii miti. Sisi wanafunzi tunawashukuru sana kwa kutuletea hii miti na tunawaahidi tutaitunza hii miti kwa umoja na kwa nguvu.